Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, na tuko kabisa katikati ya mwaka, mwezi wa sita, na tafakari yetu ya leo tunaipata katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 27. Yesu anakutana na kundi moja la Masadukayo ambao walikuwa ni moja wa maadui wakubwa sana wa Yesu katika swala zima la kazi yake aliyokuwa akihubiri juu ya yeye kwa nini amekuja duniani, awafundishe watu wamjue Mwenyezi Mungu. Baada ya safari ya maisha ya hapa duniani, watu kumjua Mwenyezi Mungu waweze kufika huko mbinguni. Yalikuwepo makundi mawili. Kundi la kwanza walikuwa ni Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni kundi la watu waliotoa maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuwafundisha watu wamjue Mwenyezi Mungu. Na kundi hili lilikuwa linaamini kwamba mwanadamu akishakufa anakwenda mbinguni, kuna maisha baada ya maisha hapa duniani, maisha ya ufufuo. Kundi la pili ambayo ni Masadukayo walikuwa ni matajiri wenye fedha zao. Nyuma yake walikuwemo wanasiasa na kundi fulani hivi la makuhani ambao walikuwa ni matajiri, walikuwa wanamiliki ranchi mbalimbali za kufugia wanyama, ambao hawa walikuwa wana pesa nyingi sana. Na ndio hawa wakawa pia wanaongoza katika swala zima la kushikilia sadaka zilizokuwa zinapatikana katika lile hekalu. Fedha walikuwa nayo. Maisha yalivyokuwa ni mazuri, wakasema kwamba hakuna maisha mengine kama haya, kwa sababu maisha yalikuwa ni mazuri, walikuwa wanakula, wanavaa vizuri na kuishi vizuri. Yesu alipokuwa akiwafundisha kwamba fanya ufanyalo, kuna maisha baada ya starehe zote za hapa duniani, wao sasa wakamletea kesi moja, wakijua kabisa kwamba katika kesi hii Yesu hawezi kufanya lolote lile. Wanamweleza kwamba alikuwepo bwana mmoja akaoa mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ni mzuri. Huyu bwana alipomwoa mwanamke akafa. Na kwenye familia ile kulikuwa kuna wadogo zake. Sheria ya Kiyahudi ilikuwa inazungumza kwamba kama kuna mwanamke ameolewa kwenye familia, bwana amekufa, mwanamke huyu sasa haruhusiwi kutoka akaenda kuolewa huko kwingine. Ndugu waliopo katika ile familia wanaweza kumuoa. Wakaja ndugu wote wa yule ndugu aliyekuwa amefariki wakamuoa. Kila bwana aliyekuwa anakwenda pale kuoa akawa anakufa, hadi ndugu saba. Jambo lenyewe liko hivi. Je, huko mbinguni ambako unasema Yesu kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, huyu mwanamke akifika mbinguni kutakuwa kuna ugomvi mkubwa, atakuwa aking'ang'aniwa na wale wanaume wote ambao alikuwa ameolewa nao. Kwa hoja hii, mbinguni Masadukayo wakasema kwamba hakuna utulivu, kutakuwa kuna vurugu, mapigano tu, wanaume kung'ang'aniana wanawake. Hivyo basi wakataka kumfunga mdomo Yesu asiendelee kuhubiri juu ya maisha ya ufufuko, aache kwa sababu mbinguni kuna vurugu. Ndipo Yesu anawajibu, anawaambia, mwapotea sana kwa sababu mmeshindwa kuyajua maandiko wala uweza wa Mwenyezi Mungu. Anawafundisha, anasema kwamba habari za maisha ya duniani hadi katika maandiko matakatifu ambayo wao wenyewe Waisraeli walikuwa wanayasoma yameandikwa. Mungu alipojitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, alivyojitambulisha katika kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto. Hivyo basi Mungu asingejitambulisha kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama hakuna maisha baada ya ufufuko. Anasema kwamba yeye ni Mungu si wa walio wafu, bali ni Mungu walio hai. Tutajifunza kitu gani? Tuna kundi la watu ambao sasa hivi lipo kwa sababu ya uwezo wa fedha ambao wako nayo, wamemwacha Mwenyezi Mungu na hawataki kusikia habari za Mwenyezi Mungu. Hawataki kusikia kwamba kuna habari baada ya maisha haya.
Wamesema kwamba wao wanaponda maisha. Usisahau kwamba Mungu aliyekupatia nguvu hizo za kuweza kupata fedha na kupata kila kitu ambacho uko nacho, siku moja utakuja kukutana naye katika maisha ya hapa. Usibweteke katika maisha ya Masadukayo ukamsahau Mwenyezi Mungu. Mtafute Mwenyezi Mungu ukiwa duniani hapa hapa. Mwenyezi Mungu amkujalia uwezo wa akili, mali na kitu kingine. Mtafute Mwenyezi Mungu ili maisha yako yaweze kubarikiwa, uweze kuishi naye hata milele. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.